Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu. Mimi nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Amenilinda huu Mungu na amenihifadhi kwa wema wake. Mimi na familia yangu pamoja na kanisa tuko salama. Jehova ametulinda sana. Na najua ya kwamba hata yeye mahali huko katika biashara, katika safari, alimetulia tu hivyo, uko pia na Mungu na amekulinda, na ninashukuru sababu ya hiyo. Ubarikiwe sana, ni sababu ya Mungu. Ninashukuru sababu ya ubali huu tumetoka na ni bali tunaelekea kama nchi, ni sababu ya Mungu. Unajua Mungu akiwa mambo yote huwa mema, tukimuita, tukimuomba, hata ukionekana kama kuko na giza, Mungu anakuja anaondoa giza, mema yako inazidi kuonekana. Najua unaombea Kenya wewe kuwa mahali huko, na unaombea biashara za watu, na unawazidi kuombea ile mioyo inaathirika, biashara zinapobomolewa, Gikomba, Githurai na kwingineko. Mungu azidi kutia watu nguvu na azidi kuwaonekania. Niko mbele yenu na kwa upendo wake Jehova. Mungu ndiye hufanya tuwe katika mitandao. Na nashukuru wale hututazama katika mitandao, YouTube, TikTok, Facebook, kote huko. Mungu abariki wote na awatendee mambo ambayo ni makuu. Kuchukua muda wako na kufungulia hii data zako wifi na kututazama huwa inagharimu mkono wa Bwana. Kwa hivyo uzidi kubarikiwa na kuinua neno la Mungu na unabii wake na ile chochote kinaendelea ndani ya kanisa. Mungu azidi kubariki sana kupitia mambo hiyo yake yote, azidi kukuinua na kutendea mambo makuu. Niko mbele yenu jioni ya leo ya Monday, tarehe 1 leo mwezi wa 4 2026. Nikitaka kualika katika jambo tuko nalo pale kanisani kwetu Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry Center Mwihoko. Watu wa Mungu, ni vyema kuambia, na hii video ningetaka uwatch hadi mwisho, uwatch hadi mwisho sababu imebeba baraka yako, imebeba kitu yako hii video, na ndivyo kuko ni sababu ya Mungu. Hiyo kanisa unaonaga nikiwa ndani yake ama nikihubiri hapo kwa madhabahu hiyo unaonaga kwa mitandao, ni hiyo shamba unaona imekalia, ya kanisa imekalia, ni shamba ambao ni la wenyewe, huwa tunalipa kila mwisho wa mwezi, na tunapolipa tumelipa kwa muda we fulani kiasi, muda umeendaenda, na tumefanya kazi ya Mungu sana, tumefanya kazi ya Mungu sana, na sasa wakati umefika wake Jehova. Amenipa ruhusa niongee na wewe ambao unanitazama kwa mitandao, sababu wengine nimeiwaona, tumeikutana nao, wengine sijaiwaona, wako mbali sana hapa na pale Kenya hii na kitu mwingine pengine nje ya ulimwengu, nje ya Kenya yani. Wakiwa nje ya Kenya wanapotutazama wakiwa huko tunafurahiaga. So wabarikiwe, mbarikiwe nyote na mtendee mambo ni makuu. Hiyo kanisa mahali sasa mnaona iko inahitaji pesa. Kuna hiyo shamba ambayo kanisa imekalia, kuna shamba zingine zimezingira pale ambazo tunapopata pesa yenye zinahitajika, ni kununua tu shamba moja pale na kujengea Bwana madhabahu. Na kanisa la Emmanuel tumejaribu sana mahali tumeweza, lakini Mungu amenituma katika hii mitandao niongee na wewe pia, sababu unapenda kazi yake na njia ya kwamba neno lake Mungu unapolishika huwa linakusaidia na Mungu atazidi kukubariki zaidi na kutendea mambo makuu. Tarehe 17 mwezi wa 5 2026 tuko na harambee kubwa sana pale kanisani, na tukiwa na harambee ni ya kwamba tunahitaji pesa mingi sana. Hapo ploti saa hii tunaongea ni 4 to 5 million, milioni 4 hadi 5. Milioni 4 hadi 5 twahitaji sana shamba mahala pale, na mahali mambo imefika inabidi tusaidiane na tutiane nguvu pia, ndiyo kazi ya Mungu izidi kuendelea na izidi kufika mahali Mungu anataka ifike ulimwenguni huu. Na tunapofanya hivyo, Jehova naye atatubariki sana na atatutendea mambo makuu. Leo nimekuja kukuambia kwamba Mungu anakupenda na kupitia wewe najua kwamba hii madhabahu ya Emmanuel, hii kanisa ya Emmanuel itaenda mbali, itafikia wengi. Nimetembea tembea hapa na pale, najua mnaonanga nikiwa kwa branch nimefungua pale pale pale. Ni kazi ngumu sana, lakini sababu ya Mungu huwa tunaweza kuifanya. Nimekwambia ni kazi ngumu, na maandiko inasema the hard way the only way. Ni kazi ngumu, lakini kupitia kuifanya Mungu anaonekana. Nimeenda kwa boma nyingi, watu wakiwa wagonjwa hadi kansa, Kwanza kule Murang'a pande fulani kwa baba yake mchungaji fulani, nikakuta Mungu ameonekana na ameponya baba yake. Kansa ilikuwa ya koo na huwa nafurahia. Nimekuletea watu wako na sukari na pressure. Nimetembea hadi Meru kule Ankamia, nikaona Mungu mwingi sana, watu wakaona Mungu mwingi sana, wakaponywa, wengine wakainuliwa zaidi. Nimetembea tembea hadi kule kwetu Kanyoni naendanga. Juzi nilikuwa huko tarehe 22 mwezi wa 3 2026, Sunday kadhaa ni Sunday tu moja imepita. Nilikuwa huko na nikakuwa na wakati mwema sana na wao. Kwa hivyo nyote mahali muko mnatumikiaga Mungu, mbarikiwe sana na mzidi kuinuliwa. Sasa hiyo harambee itakuwa, na ninakualika sana tuinue kazi ya Jehova, na kupitia kuinua madhabahu hata wewe utainuliwa sana mahala pale, wewe na boma yako na familia yako, na mashida pengine nyingi na kuibishaga maishani ya magonjwa, laana na mambo zingine mabaya. Utakuta Mungu akikuondolea wema wake ukionekana. Nisome kitabu hapa ndio nikupe namba ya simu na utabarikiwa sana na utatendewa mambo makuu. Kitabu ya Muhubiri 11, hapo mstari wa kwanza. Muhubiri 11 mstari wa kwanza inasema hivi. Nimesema Muhubiri 11 laini ya kwanza, inasema hivi: tupa chakula chako usoni pa maji utakiona. Okay, tupa chakula chako usoni pa maji. Aha, maana utakiona baada ya siku nyingi. Kwa hivyo ni kusema tupa chakula chako usoni pa maji. Usoni pa maji ni katika habari njema. Ukienda kwa madhabahu, unaendanga unatazama madhabahu, unawekelea sadaka yako pale. Ukienda mahali kuna ibada, kuwe kuna matoleo yanatolewa mahala pale, unaendaga pale mbele, mahali pesa inaitishwa, popote pale kuna matoleo, unaenda usoni pa hiyo madhabahu. Mahali popote pale kuna ibada, lazima kuwe kuna madhabahu fulani, lazima kuna pale mbele. Unaenda tu unaandikisha kitu yako pale, unapeana kitu yako pale, unaacha mali yako masoni pa maji. Na hata wa leo mimi mchungaji wa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry na kutuma kazi usoni pa maji. Hii ni usoni pa maji. Hii kazi ya Emmanuel ni maji ambao watu wote wanaifurahia, na ninafurahi wale ambao wanatufuatilia na kututazama. Mnamshidi kushare hizo video na watu wengine. Niseme namna gani? Ati unapotupa chakula yako usoni pa maji, ati maana utakiona baada ya siku nyingi. Kwa hivyo hii mali ambayo utatupa hiyo tarehe 17 mwezi wa 5 2026, elfu yako 10, elfu yako 5, elfu yako 1, mia yako 5, hata 300, elfu mia tano, half million, milioni 1, hata ukiwezezwa milioni 3 na kuendelea. Mimi nitakuwa najua kwamba kama mchungaji kuna watu wametupa chakula yao masoni pa maji. Kama kanisa tutakuwa tunajua hivyo na tutaishi kuwaombea, ndiposa siku ya Mungu ifike maishani hii. Na inaweza kuwa hutaiona mimi maishani mwako, hata uwe uko na jambo na ukose kuniona, lakini ule Mungu ambaye ataona ukitupa chakula yako katika usoni pa maji, yeye atakuja na atakuwa mwaminifu kwa maisha yako. Yeye atatumana na njia zake na utamuona maishani. Kuna wakati utahitaji hii chakula, hii pesa yenye ambayo utapeana Emmanuel, yani yenye utarusha Emmanuel, na yenye umeipeana kwingine na utazidi kupeana. Kuna wakati inashikanishagwa pamoja, unaletewa ikiwa kitu kimoja naye Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanatumikiaga Mungu na mali zao na muda wao na nguvu zao, hawapotezagi mtu wa Mungu. Wanapofanya hivyo, kuna watu wanaonaga kama wao watu hakuna kitu ati cha maana wanafanya, lakini inafikaga wakati Mungu analeta zikiwa nyingi, Mungu anawakumbuka na anainua maishani. Mimi ni mmoja ambao wametolewa kwa boma yenye hungefikiria mtu, Mungu anaweza toa mtu pale na amuinue. Mimi boma yetu mali nimetoka ni muujiza wa Mungu kuwa niko hata kwa mitandao kama mchungaji. Kwa hivyo kuna Mungu anaweza toa mtu mahali ampeleke mahali. Mimi mmoja ambaye nimeipeana mali kwa Jehova na napeanaga Isaka wangu sana. Mungu akinidai hiki huwa nampea, akinidai hiki huwa nampea, akinidai kile huwa ninampea, akinidai muda wangu aniambie niende mahali fulani, ananiwezesha na muda ni wake pia, ananiwezesha tu kwenda mahali ambapo nahitajika niende. Akihitaji muda, nguvu yangu ya mwili huwa natumika, mnanielewa, kwa mkrusedi na kuona zingine. So nawaomba tarehe 17 mwezi wa 5 2026, nawakaribisha sana pale Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry.
Nyinyi ambao hamuwezi patikana physically pale, nataka kuwapea namba ya simu. Uchukue chakula yako, part of your food. Ya Mungu anapeananga mali ndio siwe divided isitumike na familia, situmike na hiyo na hiyo na hiyo. Alafu anapeana mbegu ya kupata kwa kazi yake. Sasa nataka upande mbegu pale Emmanuel. Nataka upeane kitu pale Emmanuel. Na ukishapeana, kuna Mungu atashuka siku moja kwako, na hiyo chakula utakuwa umetupa pale usoni pa madhabahu ya Emmanuel, siku moja utaikumbuka. Mimi nimeona wengi wakisupport kazi ya Mungu na mali yao, saa hii ni mamilionea. Saa hii naona wengine na gari kubwa wakienda kwa barabara, na wengine hata si washirika wa Emmanuel, wengine wa kanisa zingine, lakini wamebarikiwa na hii madhabahu. So ni madhabahu iko na baraka ya Mungu, na kupitia kupeana pale utaona mambo mengi ikibadilika. So ndio niwaombee nyinyi ambao mko na mashida na wagonjwa na watu wamelemewa na mambo fulani, ndio niwaombee. Nataka kwanza kuwapea hii namba ya simu. Ni vizuri niwapee hii namba ya simu kwanza, alafu niwaombee na mtaweza kubarikiwa sana na kutendewa mambo mema. Na nikikuombea wewe mgonjwa upone, wewe uko chini sana, Mungu akuinue. Wewe umebomolewa biashara yako, Mungu akupe nguvu, sababu mimi najua ya kwamba kitabu ya Luke 19 verse 10 inasema alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hiyo mali yenu mnapoteza, hiyo kubomolewa, hiyo kuumizwa umizwa kutakuja kurejeshwa naye Mwenyezi Mungu, atakuja awaponye, awainue. Ni sababu hata Shadrach, Meshaki na Abednego walipitia kwa moto, lakini hawakudumu kwa moto. Ilifika wakati mfalme akaenda kuangalia na akaona, he, wale watu watatu hawajachomeka. Shadrach, Meshaki na Abednego hawajachomeka. Hata nyinyi mmebomolewa biashara, hakuna mali hamukufi na stress na depression. Hata kama kulikuwa na loan, Mungu atafanya hiyo loan ilipike. In heaven there is God. Kama ni sini alikubariki, atakubariki zaidi, na niye hurejesha ile mali imepotea. Na niwaambie hivi watu wa Gikomba, Githurai, nyinyi ambao mmebomolewa boma biashara zenu na kona zingine, kuna Mungu wa urejesho, na huu mwaka ni wa mwaka wa urejesho. Kuna Mungu anakujaga na anarejesha yale mambo ambayo imepotea na anapeana upya wa mambo. So mbarikiwe sana. Kabla niombe, ngoja nikupe namba iko hapa ya simu ya M-Pesa. Ninapokupa utaiweka mahala pale, utaisave, na kabla hiyo siku ifike tarehe 17 mwezi wa 5 2026, mwaka tuko, utakuwa umefanya jambo, na kupitia kufanya hivyo, kupitia kutupa chakula chako usoni pa maji, baada ya siku nyingi Mungu atakumbuka maisha yako na atainua na ataitendea mambo mema. Nitakuwa hapa mara nyingi kuwakumbusha mpaka hiyo siku ifike, na tutabarikiwa sana na tutainuliwa zaidi. Ngojeni niwape namba ya simu na mtabarikiwa. 0710 986 420. 0710 986 420. Nirudie mara ya tatu, 0710 986 420. Haya, nikupe ingine sababu M-Pesa iko na limitation fulani ndani yake. Ukirusha pesa, kuna pesa unaweza rusha sikatae kuingia pale. Na sikifika kiwango hiyo zinahitaji si namba ingine, sababu nao namba ni nyingi ndani ya kanisa za kusaidia kazi ya Mungu kuendelea. Na namba ingine nitakupa 0119 0119 0119 858 421 0119 858 421. Hiyo ya kwanza italeta Simon Mutugu, nao ya pili italeta Rose Wandera. That means I have a wife mwenye tunasaidianaga naye katika hii kazi. Italeta Rose Wandera. Ikileta hiyo jina imefika kanisani na kazi ya Mungu itakuwa imeendelea sana. Kuna sababu ya nipeane hizo namba mbili, sababu ndivyo tumejionea mambo mengi katika hii Injili, na ni vyema pia kutrust mabibi zetu. Kazi hii ya Mungu amenishikilia sana na tumetoka mbali naye na ni mbali tunaelekea. Na nitakuwa naangalia hiyo namba nikiwa tunaendelea hapa, tuna hii kazi. Mwenye atakuwa anatuma pesa nitakuwa namuombea sana mimi, sababu ni kazi yetu kuombea na kuwashikilia kwa yote mnayoifanya. Na sasa nikiwa na hizo namba mbili karibu na mimi, inaniwezesha kujua nini kinaendelea na ninaweza kuomba zaidi. Na nikwambie hivi, pandacho mtu siku moja huwa anavuna. Panda kwa Mungu, siku moja utavuna kwake mambo makuu mambo ambayo ni ya ajabu. Ukienda kwa M-Pesa yako na kufanya hiyo kazi, ukienda kwa banki yako, ufanye kitu kwa hiyo kanisa Emmanuel, tununue shamba hapo, kanisa ya Mungu ijengwe, kanisa ya Mungu iweze kuzidi kuendelea, ipate shamba na izidi kujengwa. Tutazidi kushukuru Mungu kwa kazi yake njema, na tutaishi dunia hii tukisema ya kwamba kuna Mungu mwaminifu na kuna Mungu anaweza tenda, na ni sababu atatenda kupitia wewe na atatenda kupitia mimi na huyo mwingine. So nataka nikuombee wewe mgonjwa, uko na mashida, umefika mwisho na jambo moja na lingine, na ndiposa kama ni mgonjwa upone, uko na marana hapa na pale ikuondokee, na wewe uko mwisho na jambo moja na ingine, unashindwa uko aje, uko mwisho kabisa. Mungu akupe njia ili uweze kuendelea na maisha. Let us pray cause there is God in heaven. Jehova, nakushukuru sababu ya hawa wasikilizaji ambao unisikiliza kwa mitandao, na kushukuru sababu ya wao Jehova Jireh. Ni wewe ulinipa wao na ni wewe umewapa roho ya kunipenda, na huwa wananisikiliza na upendo mwingi. Nasema Mwokozi ni asanti. Muda wao wa kuweka bado na kufungulia wifi, Mwokozi angalia, imekuwa ni safari ndefu, na kushukuru sababu hivyo hiyo kazi wanafanyanga. Kufuatilia ujumbe wako, unawajengaga, unawainuanga, ninasema ni asanti. Wabariki sasa, wainue, watendee mambo makuu. Naombea walio wagonjwa wakaweze kupona Jehova. Kuna watu pesa yao inaendaka tu kwa hospitali. Kuna roho ilirushwa kwa boma ya kansa, ya sukari, ya pressure, mtu akawa kila akishika pesa ni hospitali. Wengine ni masukari, ma pressure. Hiyo roho nimeikanya na nimeiharibu Jehova Jireh. Roho ya diabetes ifike mwisho in the name of Jesus. Walio na maroon, walio na madeni hapa na pale wanakibizwa nayo, nimetangaza Mwokozi uingilie, uwasaidie Jehova. Walio jela ama walio wamefungwa korokoroni na wamefungwa pale bila hatia, ukawafungulie Jehova, watu wakapate amani, boma zikapate amani, ni sababu wewe ni Mungu. Wainue watu wote Jehova na uwatendee mambo makuu. Hata wenye wako jela na walifungwa na sababu, wabadilishe, waonekanie Mungu, ngoja warekebike, na ndiposa wakitoka huku nje wafurahie maisha na waendelee nayo maisha vyema. Nimetangaza kibali, amani na breakthrough. Asante Jehova sababu ya kuwaponya na kuwainua na kusimama na watu wako. Jehova, kumbuka watu wa Gikomba, watu wa Githurai na kuna zingine biashara zimebomolewa. Shikilia roho zao, wape nguvu Jehova. Wanapitia kwa moto, lakini Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuishi kwa moto. Ilifika wakati ukawatoa. Mwokozi, najua ya kwamba utakuja kutoa watu kwa moto, utawainua tena na utabariki mara na ingine. Nimetangaza kibali, nimetangaza amani na nimetangaza breakthrough. In the name of Jesus I pray and I believe. Wewe hujaokoka, tafadhali rudia nyuma yangu hii maneno na utabarikiwa zaidi na utatendewa mambo mema. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele yako. Bwana Yesu, nimekuja mbele yako. Bwana Yesu, nimekuja mbele yako. Nisamehe dhambi zangu zote zenye nimekosea nikitaka hata bila kutaka. Mwenyezi Mungu nisamehe. Vuta majina yangu katika kitabu ya shetani, katika kitabu ya kifo, uyaandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Umesema hiyo maneno? Haya, hii nayo ndio ya kumalizia. Nijaze na Roho yako Mtakatifu, nijaze na Roho yako Mtakatifu, nijaze na Roho yako Mtakatifu aweze kuniongoza, kupelekana nami na kuenda nami na kunisaidia nikiwa dunia hii. In the name of Jesus I pray and I believe. Kisha okoka, kisha pokea Roho, ndani yako kuna kipawa kitashibuka. Kanisa iliyo na kweli na Roho karibu nawe, enda pale. Iliyo na kweli na Roho. Kanisa utakemewa dhambi zako zenye uko nazo, kanisa utalainishwa hapa na pale. Enda kanisa mahali iliyo na kweli na Roho. Na ukienda hapo utainuliwa, utabarikiwa na mema na makuu itatendeka. Simbarikiwe sana na mtendee mambo mema. Ninawapenda. Thank you.